Kutugombanisha, kututukanisha, kutuumiza, kutufanya tugombane wenyewe kwa wenyewe na kutuvunjiana heshima. Hawezi mtu kutoka mbali. Mtu atakaye kuja kufanya haya ni mtu ambaye atatumika na ni Mtanzania. Hata angalia mama zetu, hata angalia baba zetu, hata angalia watoto wetu, hata angalia historia ya taifa letu na amani ya taifa. Ataangalia riski anayopewa kwa ajili ya kutugombanisha. Na pawa hiyo hana. Hana, tusidanganyane, pawa hiyo haipo. Pawa ya kusema huyu mtu anaongea vitu muhimu sana vitakavyotufanya Watanzania tukasirike haipo. Haipo hiyo pawa. Bwana, hii nchi kuna watu walikuwepo walikuwa na pawa bwana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Agustino Lyatonga Mrema, nyinyi mlikuwa wadogo. Kuna mtu alikuwa anaitwa James Mapalala. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mabere Malando Nyaucho. Kuna mtu alikuwa anaitwa Christopher Mtikila.
Mchungaji.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Lamwai. Hiyo na hiyo tu history. Kuna mtu alikuwa anaitwa Lamwai hapa. Ilikuwa balaa miaka hiyo tunazungumzia. Ilikuwa balaa hapa. Sasa history ya taifa la Tanzania hatujawahi kuvurugwa na mtu. Sisi tunakosoana wenyewe ndani chumbani kwetu, tunapatana, tukitoka nje sisi ni wamoja. Kwa hiyo mimi nadhani hilo tuendelee kubeza tu. Alafu unaogopa nini kuita presi? Mbona kumbi ziko nyingi? Kwani unadanganya Watanzania? Mara niko Morogoro, mara niko Mtwara, huko kwenye kichumba kimoja kidogo. Kwa nini wewe unataka kufanya Watanzania wajue kwamba wanakosewa? Toka hadharani. Nenda Mburahati pale. Nenda Mwembe Yanga kafanye press kwenye lile uwanja likubwa. Sijui umenielewa. Nenda kwenye mahoteli makubwa, lakini unafanya kwenye kichumba ambacho huwezi kugeuka, huwezi kutikisika. Unaongea mambo mazito, unasema ya serikali, unaongea mambo mazito ya chama, humtaki mama, alafu unaongea kwenye kichumba tu. Nadhani ifike mahala tusonge na maendeleo. Tusonge kulijenga taifa hili. Maendeleo ya taifa hili yataletwa na Watanzania wenyewe. Tuzibe masikio. Shetani anadhurura kwenye kilo sikio la Mtanzania. Tumwambie hana nafasi. Na shetani anatumia sisi wenyewe kutaka kutufanya tusiwe na uelewano. Sisi Mungu ametupa dhahabu ya amani. Tuilinde, tuitunze, tuidumishe, tuielimishe na tuifanye kuwa tunu. Mlinzi wa taifa hili sio askari peke yake, sio mwanajeshi peke yake. Mlinzi wa taifa hili na raia wa nchi hii naye ni mlinzi wa taifa hili, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama.
Okay, Steve, mara nyingi kwenye kauli zako umekuwa ukiwalaumu sana wajumbe na hatuja kuona ukijihusisha sana kwenye masuala ya vinyang'anyiro kwa mwaka huu, mwaka 2025. Wako watu ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa akiwemo kina Official Baba Levo, kina Official Mwijaku na wengine kadha wa kadha walijaribu kutia nia, lakini tumeona katika mkoa wa Kigoma, jimbo la Kigoma mjini pale, Official Baba Levo jina lake limerudi halijakwama. Labda kauli yako tu kwa upande wake. Tuanzie hapo.
Wasanii waliogombea ni wengi. Wengine wameingia kwa kutaka sifa ili mradi wameshika kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wameingia kwa ajili ya kutaka kutrendi ili mradi wameshika fomu ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wameingia kweli kwenda kujaribu dhamira ya kutaka waingie katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutetea wasanii wao, ili kutetea na wana dhamira ya kweli. Sasa uhuru wa kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni uhuru ambao upo toka enzi na enzi. Una nafasi ya kugombea na ndio maana hili chama ni kubwa. Kwa hiyo nitashangaa sana kama kuna msanii atakuwa analalamika kwamba alikuwa analazimisha matakwa ya kamati kuu improve kwamba yeye ana uwezo wa kugombea. Jamani, wale waliokaa kule ni viongozi wetu wa nchi hii. Pale kuna Dr. Samia, hapa kuna Dr. Nchimbi, kuna wa CC, mchana kuna mwenezi wetu Makala, na kuna wadau ambao wana nguvu, wanajua kwamba tunaenda kujenga nchi, hatuendi kujenga umaarufu. Umaarufu wa Tanzania ni mkubwa sana kuliko mtu. Mtu atapita, Tanzania itabaki. Unawaachia nini nyinyi mnaowapitisha hawa watu wa hovyo hovyo? Kwa hiyo walichokifanya kimekaa kikao cha kuna vikao viko, kuna vikao vya maadili. Je, we mgombea una maadili? Kuna vikao vya wito, we una wito? Kuna vikao vya utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi, we umetumikia nini ndani ya Chama cha Mapinduzi? Katika hilo jimbo wanakujua au umeshika tu fomu ndo wakakujue? Maana kuna mawili hapo. Unaenda kugombania wapi sehemu fulani wanakujua? Kuna wanachama hata 50 wanakujua? Au wananchi wa pale wanakujua? Au umeshika fomu alafu ndio ukajitambulisha? Watu wakubwa wale hawezi kupoteza huo muda.
Na kukatwa napo ni faida yako. Ni kwamba nilijaribu, umeandika history, ingawa sio history ya wino wa dhahabu, inawezekana wino tu wa blue, lakini umeandika kwamba niliwahi kufanyaje, kugombea. Kwa hiyo mimi niseme wasanii waliokatwa wote, kwanza nawapa hongera, wamejitahidi. Roho kukutuma ukachukue fomu, alafu unakutana na watu 50 au 30 wote wako vibe kuliko wewe, na we bado unatoa hela yako unachukua fomu. We mtu una roho ngumu, we ni nyati, una roho ngumu na una uwezo wa kufanya kitu kizuri. Sasa hivi sasa, pamoja na kukatwa kwenu, mnatakiwa muendelee kufanya shughuli zenu na shughuli za chama, ili ukifika 30 mna uwezo tena wa kuomba hiyo ridhaa. Lakini mimi niwapongeze na wale ambao majina yao yalipita, niwapongeze kabisa, majina yamepita. Kupita jina sio kwamba ndio umeshinda, kuna mchakato mwingine wa wajumbe, na nilisha kusema wajumbe sio, na sasa hivi wajumbe wamefanyaje? Wamezidishwa, umeshanielewa, mabalozi, sijui makatibu na nini na nini na nini. Kwa hiyo ni jinsi ya kudili na wajumbe, na wagombea nao wamezidishwa. Kwa hiyo furaha wajumbe, wagombea kuzidishwa, na wao wameshika peni na karatasi, wenye kazi yao ni moja tu, huyu vipi hatumjui, kataa. Sijui umenielewa bana. Kwa hiyo ni follow up hiyo, lakini kitendo tu cha baadhi ya wasanii kuingia, na nimpongeze Baba Levo, nadhani anafanya vizuri. Nadhani anafanya vizuri, nimemfuatilia, anatamka sera nzuri, aleti utani utani. Unajua kuna vitu vingine ukishaleta utani utani, unajua maisha yake ya Instagram ndo analeta kwenye maisha ya wananchi. Hatuzungumzii maisha ya mitandao, tunazungumzia maisha ya maendeleo ya watu wenye tija kweli, kupata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Na nimemfuatilia, nimemuona na yeye amefollow up vizuri. Amefollow up vizuri sana. Nao nimeona waandishi wa habari, nimemuona akija kashinda huko Lindi vizuri, kwa sababu waandishi wa habari nao ni mfumo wa sanaa, Wizara ya Sanaa, na wote hawa ni package moja. Kwa hiyo niwapongeze, na niwapongeze wengine ambao wanaenda huko tena kuendelea kushindana. Niwapongeze, wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Lakini kikubwa zaidi, kama Mungu atawabariki wakapata dhamana, wasichanganye sanaa na siasa. Waende sasa wakaiweke sanaa pembeni, waitumie sanaa yao kuleta maendeleo katika majimbo yao.
Kwa faida ya wana CCM pia ningependa utuelezee na hili pia. Nimeona baadhi ya wabunge ambao walikuwa ni wabunge ndani ya Chama cha Mapinduzi wa awamu hii wamekosa. Mfano.
Kumpa thamani yake zaidi unamfukuza, lakini alikuwa anaongelewa kwa sana. Kwa hiyo akawa yuko hype, hype yake ikawa kubwa. Mimi nilidhani tukizungumzia kwamba amemuongelea rais vibaya, amemuongelea, ni upeo wake, kwa sababu na yeye alikuwepo kwenye hilo hilo gurudumu. Kwa hiyo sidhani kama anachokifanya ni miko na maadili mema, lakini hapo sitaki kumuongelea. Sitaki kumuongelea nikaweka hadithi kubwa, kwa sababu nilichokiona mimi kwanza nilikuwa naangalia interview anafanya na kina nani, wangapi wameangalia, na bahati nzuri wale watu walikuwa wanafanya nao interview wamemzidi, walimpiga maswali mazito. Niwapongeze wale waandishi, walimpiga maswali mazito ambaye abiria alikosa cha kujibu, akawa anatamani kushuka kwenye lile basi, lakini makonda wapya wa dereva walijaribu kumpiga maswali mazuri tu, abiria akawa anaema tu, unajua mimi nilikuwa sielekei Tanga, nilikuwa naelekea Lindi, unajua nilikuwa sielekei Lindi, nilikuwa naenda Songea, unajua nilikuwa sielekei Songea, nilikuwa nataka nishuke Iringa, unajua Kilolo mbali, kama mliona ile. Kwa hiyo niseme tu kwamba ulikuwepo kwenye hilo serikali la kwanza, la pili lote, ukaona serikali ile halifai, umeamua kukaa, ungekaa kimya tu. Sababu vingine unaweza kuwa unaonekana kwamba unajua sana vitu, kumbe unatia sana aibu. Na kikubwa unaweza kuwa mwanaharakati. Tumeona wanaharakati wa Ulaya wanazungumzia maendeleo ya Watanzania, wanazungumzia maendeleo ya mataifa yao. Sisi tunazungumzia ukosoaji wa mataifa yetu, tuko kwenye mataifa ya watu nje. Yaani tunalikosoa taifa letu, lakini hatuongelei ndani ya taifa letu. Tunaongelea nje ya taifa letu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo we basi ni unatumika. Na mimi niwaombe Watanzania kwamba Mungu ametupa nafasi ya kulilinda taifa hili.
Na watakaotumika kutugo.